Jambo la tatu ambalo lazima nifanye, niliwaambia I must do three things so that we can eliminate ile marginalization ambayo imeendelea Northern Kenya. Nimesema I will do three things. Ya kwanza ni kuondoa mambo ya vetting. Ya pili ni kuunganisha mambo ya stima. Ya tatu ni kupanga mambo ya barabara. Kweli ama si kweli? Kweli ama si kweli? Sikizeni watu wa Wajir, nataka munisikize kwa makini. Sawa sawa? Sawa sawa? Munisikize kwa makini. Hii Wajir mara nyingi kutoka hapa kwenda Nairobi ni balaa kubwa sana. Barabara hiyo kwenda huko ilimekuwa na matatizo makubwa. Ni kweli ama si kweli? Sikizeni sasa kwa masikio yenu. Sawa? Serikali ya Kenya tumeungana na African Development Bank, tumeungana na World Bank, tumeungana na Arab Bank na tumeunganisha barabara. Na mimi nataka niwatangazie barabara kutoka Isiolo mpaka Mandera kilomita 750. Tumeweka pesa bilioni 100 kujenga hiyo barabara, na mimi nataka mnisikize kwa makini. Barabara tayari tuko na pesa na contractor ya kutoka Isiolo mpaka Kulamawe. Tuko na contractor na pesa kutoka Kulamawe mpaka Modogashe. Tuko na kutoka Modogashe kuja Samatar ilikuwa under annuity program. Hiyo annuity last week nimecancel maneno ya annuity. Sasa nimesema tutajenga kwa sababu hiyo annuity tumengojea miaka 5 na hakuna kazi inaendelea. Kutoka Samatar, mnanielewa? Kutoka Samatar mpaka hapa Wajir tuko na pesa na tuko na contractor, hiyo kazi inaanza. Kutoka hapa Wajir kwenda mpaka Tarbaj tuko na pesa na tuko na contractor, hiyo kazi itaendelea. Kutoka Tarbaj mpaka ifike Kotulo, hiyo barabara vile vile tuko na pesa na tuko na contractor, kazi itafanyika. Kutoka pale Kotulo mpaka hiyo town inaitwa Kobo, hiyo Kobo pia tumeweka pesa na tuko na contractor, barabara itajengwa. Na kutoka Kobo mpaka ifike Elwak, hiyo barabara vile vile we have the money and we have the contractor, we are going to construct that road. Na kutoka pale Elwak mpaka ifike Gari, pia hapo tumeweka pesa na tuko na contractor. Na kutoka Gari mpaka Rhamu, hiyo pia tuko na pesa na tuko na contractor. Kutoka Rhamu mpaka Mandera ndio bado iko maneno kidogo, lakini mimi nitatengeneza this week. Ilikuwa under annuity, nitabadilisha tuweke pesa ya Kenya, ndio barabara itoke Mandera ikuje Rhamu, ikuje Gari, ikuje Elwak, ikuje Kobo, ikuje pale Kotulo, ikuje Tarbaj, ipitie hapa Wajir, iende Samatar, iteremuke Modogashe, ifike Isiolo, iende Nairobi. Watu wa Northern Kenya wakae kama Wakenya wengine. Nyinyi watu wa Northern Kenya tunaelewana wangwana? Mnanisikia ama hamjanisikia? Tuko pamoja? And that is my commitment because I want to eliminate the marginalization and the discrimination that certain parts of Kenya have been subjected to for a very long time. We want to say this country belongs to all of us and we must develop our nation equally and make sure that we unlock the possibilities and the opportunities that exist in every part of the Republic of Kenya. Watu wa Wajir, mnakubali twende hiyo barabara ama nyinyi mko na mpango gani?